Yaani ukiishi na mimi uchague rangi nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu. Ukishakuwa uko hivi na hivi, hatuwezi.
Vipi kuhusiana na pambano lako la Zanzibar ambalo pia limeahirishwa? Tuliona tu pambano promo wakati zinaanza tukaambiwa pambano la Zanzibar limeahirishwa. Ilikuwaje?
Iko nje ya uwezo wangu kujua nini kiliendelea, lakini kwa upande wangu nafikiri labda promoter alikosa maelewano mazuri na watu ambao walitegemea wamsponsor kuendelea hiyo fight. Lakini mimi na yeye kwa upande wangu kila kitu kilikuwa sawa, makubaliano, na mimi nilikuwa niko training camp kwa ajili ya kujiandaa na hiyo fight. So nimechukulia kama labda ni wakati bado Mungu hajataka na nini, kwa hiyo sijaweka akilini na haijaniumiza.
Hii ni kasumba, sijui ni tabia ambayo Tanzania tunayo. Aliyekuwa juu tunataka tumshushe. Tumeona Diamond akipambana, kinataka mbona hujashindana na fulani huku, kwako pia iko hivyo na kwa wengine hadi kina Samatta. Unadhani hii inatokana na nini?
Watu wakitamani wakushushe kama uko juu na ukakubali kushuka ni mpumbavu, kwa sababu jitihada zako na Mungu ndo alokufanya uwe pale. Kwa nini ushuke kwa sababu ya watu? Unaona, usisikilize watu unapokuwa unataka kufanya jambo, kwa sababu tangu hii dunia imeanza kuumbwa hakuna karne imewahi kutokea watu wanatembea wanaangalia juu. Binadamu wote pua zinaangalia chini. Kwa maana kuna kinachotupitia kwenye maisha yetu kana kwamba ndio hicho kimeumbwa katika age yetu sisi, vitu vyote vilishatokea na vikapita. Kwa hiyo sifikiri kama maneno yanaweza kufanya mimi nisipigane pambano langu ambalo napaswa nilipwe milioni 50 kwa sababu watu wanasema labda nacheza na mtu ana sifa. Itawaumiza wao kwa sababu nikishinda wataongea tena, itakuwa wameweka vitu moyoni na sio sehemu salama. Kwa hiyo nafikiri njia sahihi ni mtu kufocus kwenye malengo yako tu. Mimi sijawahi kufeli katika jitihada zangu na sijawahi kujuta katika misimamo yangu. Mara nyingi ninachokisimamia huwa kiko sawa tu. Na mpaka leo wanahabari wamejazana hivi ni kwa sababu ya heshima ambayo nimeitengeneza mimi muda mrefu. Na wao wanaijua heshima hiyo, ndio maana wamekiri juu ya uwepo wangu hapa na leo walikuwa hapa na mimi.
Wakati unafanya interview na Dar24 kuhusiana na pambano hili, ulisema ni pambano la kuchangia taulo za kike kwa dada zetu. Kuna watu wakasema, sasa Mwakinyo mbona kama anaishiwa vile, tulitegemea tuone akipigana labda kuna gari ama kuna hela nyingi ambazo tumezoea kuona. Ni kama unarudisha fadhila kwenye jamii.
Wewe unamjua boxer gani kidunia alipigana pambano akapewa gari? Yaani tangu umezaliwa wewe ukinionyesha huyo boxer hapa nakupa 500,000 sasa hivi.
Duniani.
Yaani boxer gani duniani unamjua mkubwa akapigana pambano kaekewa gari, ukinionyesha nakupa 500,000 sasa hivi?
Tuliona tu kidogo na Dullah Mbabe.
Boxer wa kidunia kaka vipi?
Duniani hamna.
Sasa kwa nini iwe yani wa kwanza kaekewa gari katoka Tanzania na huko zilipoanza ngumi zenyewe hakuna? Siku zote kwenye maisha bro, watu wana focus na vitu ambavyo hawana. Mtu akijisifia sana yeye ni mwaminifu, maana yake anataka aaminiwe hiyo sifa ya uaminifu hana. Mtu akiwa ana ndoto ya gari, maana yake ni kwamba hiyo gari hana. Mi gari kwangu sio big time, na focus kwenye maisha makubwa. Yaani sisumbuliwi na gari, hela ya kula, usafiri na vitu vyote vyangu vya kimaisha viko sawa tu. Kwa hiyo sometimes tuwape nafasi watu ambao ndoto zao ni kupigania magari, kuendesha punda. Siku moja na mimi nitatoa pikipiki yangu niwaambie watu waipiganie kama ndo maisha yao wanayotaka. Lakini sioni kama mimi ni sehemu salama kwa sababu vitu vyote hivyo ninavyo. Yeah.
Unajisikiaje kuwa unarejesha sasa kwenye jamii?
Ilikuwa ni shauku yangu tu kuwasupport wakina dada na nimejitolea kusupport tu hii fight. Nisoma, nimejitoa tu kusupport wakina dada, kutumia nguvu yangu kushawishi jamii na serikali, watu waeke hela kuwafadhili hawa dada zetu, kwa sababu ndo watu ambao wanayagusa maisha yetu kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndo sababu. Lakini sijawahi kuumia kwa kuwa sipigani, kwa sababu sina shida ya kupigana. Yaani nikitaka kupigana pigana, kwa sababu jina langu linauza kwa promoter yoyote Tanzania na nje ya Tanzania. Even Nairobi kuna promoter alikuwa anipe fight, mimi nimefanya kuistopisha kwa sababu ya hii fight ya April. Nikamwambia lazima hii nifanye kwa sababu nimedhamiria nifanye. Alafu baada ya hapo watu wataniona tena viwanjani. Kwa hiyo hilo sioni kama ni swala kwangu. Yeah.
Na swala la Namibia ambalo ulitakiwa upigane kwenye Ramadhani ya nafikiri ilikuwa ni ya 3 au ya 4 kwa maelezo yako.
Ni kwa sababu nisingeweza kufunga. Hii yenyewe yani nimekuja tu leo, lakini kwa kawaida huwa nachoka sana kwa sababu ya kufunga na mazoezi inanichosha sana. Kwa hiyo leo tu imekuwa vizuri kwa sababu sijafanya mazoezi jana usiku ya kutosha, na leo abidi tumeamkia safari. Kwa hiyo imekuwa fadhali kwangu, lakini sio kazi nyepesi bro. Sio kazi nyepesi.
Waziri Mkuu mgeni rasmi kwenye pambano lako, haijawahi kutokea. Tunaona kabisa pambano likiandaliwa special appearance anaweza akawa Hassan Mwakinyo, akawa fulani, lakini tunamwona waziri. Maana yake akiwa waziri mkuu ni mtendaji wa serikali.
Man, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naishukuru sana wazazi wangu kwa kuniombea dua za kubaki kinara wakati wote, kwa sababu ni jambo ambalo kwangu ni history. Basically hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hivyo kwenye boxing ya Tanzania.
Hata kama itatokea, lakini mimi ndo wa kwanza kufanya. Kwa hiyo naona nimepata heshima kubwa sana. Nimepata heshima kubwa sana na nashukuru Mheshimiwa Waziri kuwepo na kujua mchango wangu kama mwanamichezo katika taifa. Na pia nilipata message yake ya kuona kwamba anathamini na kufuatilia jitihada zangu, lakini pia anapongeza jitihada zangu kama kijana wa Kitanzania kwa kuonyesha uzalendo katika namna kama hiyo. Kwa kwangu mimi ni faraja sana, na ndio maana nimejitahidi kila namna kuona huyu mama hashindwi kuisimamisha event kwa katika kila changamoto ambazo amekutana nazo kwa lengo la kufika.
Unadhani hii ya kuwa na watu wakubwa kwenye mapambano yako ndio ambao kuna watu wanakaa wanasubiri upoteze ili waweze kuandika kwenye Instagram zao au waanze kuongea kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii
Hiyo haitokei bro, labda Mungu afe. Lakini kama Mungu afe hiyo haitokei bro. Nakuhakikishia haitokei. Sababu nataka kuonyesha performance ambayo haijawahi kuonyeshwa na boxer wote hao wanaotajwa tajwa na watu hao. Ushanielewa? Yeah, yani performance yangu itanitambulisha mimi ni nani katika nchi na nina nembo gani. Nataka kurelax, ni mechi yangu ya kurelax kabisa yani.
ya kurudisha heshima yako?
Mimi heshima yangu ipo tu, ingekuwa sina heshima msingefika hapa.
Yaani kwa maana si umepoteza kuona atakurudisha ile.
Sasa ni vitu vya kawaida tu bwana. Kwani mwanamke akiachwa na mume ndo olewi tena?
Lakini upoteza hii imekuwa story kubwa sana tofauti na mapambano mengine.
Jina langu kubwa na heshima yangu ni kubwa. Wangapi wanapoteza kila siku mna boxer wa Tanzania na watu hawaongelei? Kuongelewa ni bahati bro. Watu wanapokuwa wanakuongelea katika chuki ni kwa sababu wanatamani nafasi yako wangekuwa wao, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati mwingine hata mwanamke akiwa anakutaka anakuchukia kwanza, kumbe anakupenda.
Lakini kuna watu wanaongea hata hawajui ngumi, lakini wanaamua tu kuongea kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa ndo maisha yanaamrisha watu wafanye hivyo. Huwezi kumwamrisha mtu asiongee, acha tu watu waongee, kwa sababu hata mimi nikaa mtaani naongea sana.
Kuna muda unatamani kujibu kile ambacho watu wanakiongea.
Siwezi kujibu. Kuna watu wa kuwajibu, alafu kuna watu ni wapumbavu wa kuwaacha.
Lakini kuna muda unatamani nimjibu, lakini unaheshimu heshima yako kwamba hapana.
Sitamani kumjibu kwa sababu nimeanza kusemwa tu miaka mingi huko mtaani kabla sijakuwa Mwakinyo huyu wa leo, nimeanza kusemwa tu. Nimekaa katika jamii ambayo watu wanakusema tu, ukivaa jinsi wanakusema, ukivaa malapa wanakusema, ukila wanakusema, usipokula wanakusema. Kwa hiyo ni maisha nimekuwa nayo, sioni kama inaniumiza.
Unadhani inakufundisha kitu gani kwenye jambo lako lolote ukiliita waandishi wanaitika na linakuwa kubwa?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa hii heshima kubwa na mwitiko wa watu kunipenda katika jamii na kunisupport. Wanaonipenda ni wachache, wanaonichukia ni wengi, lakini nakubalika na wote kwa sababu nikiwa napigana sifikiri kama kuna mtu anifagilia alafu hata nunua kingamuzi, wote watanunua kingamuzi. Itakuwa dhamira yake nipigwe, lakini ananiangalia. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kalba. Kuna watu wengine wanapata nafasi ya kufanya ma event yao humu na kuna watu wanakunywa bia wala hawatazami na ngumi zinapigwa. Kwa hiyo kama anaweza kufanya kitu kikashtua watu, manake alhamdulillah sio jambo dogo, sio jambo dogo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda ngumi wa Hassan Mwakinyo na mchezo kwa ujumla.
Mimi nawaaminia sana washabiki wangu, washabiki zangu hawajawahi kutetereka na mimi hawajawahi kupoteza imani juu yangu. Na nashukuru kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa wananisemea hata nikiwa sipo karibu yao, kwa sababu nini, nimewaingia sana moyoni na wamevaa uhalisia wangu. Kwa hiyo najipongeza katika hilo na vitu vingi vya kufanya ambavyo vitarudisha imani yao kwangu. Kwa sababu nafikiri mimi sionekani sana mtaani, kwa hivyo wao wanaumia zaidi kutokana na changamoto wanazozipata kuzisikia kwa watu. Kwa hiyo hii ni fight ambayo itawasafisha kwa sababu nitaonyesha standard ya boxing ambayo inatakiwa kuonyeshwa kidunia.
Kuna rafiki yangu mmoja baada ya kupoteza pambano alimpiga mtu kibao kwa kukutetea. Kuna watu wakisema kauza, yeye akasema hapana. Baada ya ubishani akamnasa mtu kofi.
Huyo ni mmoja, lakini wako wengi sana mtaani, wako wengi sana mtaani. Na ni kwa sababu hawaamini katika chuki. Unajua sio kila mtu anaamini katika chuki. Wengine wanaamini katika jitihada na wanaona hustling zangu kwa sababu nimehustle mwenyewe bila support ya watu wa serikali na nini, na nimeweza kufika hapa kwa jitihada zangu. Kwa hiyo unapobeza jitihada yangu mbele ya mtu mwenye akili timamu atakuadhibu. Hata mimi na matukio yao nayaona sana mtaani, lakini wakati mwingine siwezi kuingilia ugomvi huo, lakini najua na kesi nyingi nazipata za watu ni kwa sababu watu wameumia kweli. Yeah.
Ni Champezi Hassan Mwakinyo, tumepiga story na vitu vingi amezungumza kutoka hapa. Vizuri vichukue ambao unavyohisi havikupendezi, mwachie navyo mwenyewe, atajua wapi anavipeleka. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sisi kutuchagua Jembe Sport kwa sehemu ya familia yako. Tukutane wakati mwingine.